Tunasema les sacrifices d'action de grâce. Les sacrifices d'action de grâce. Ni somo yetu ya leo. Hata katika sura ile ile ya Zaburi ya 116 inatuambia ya kwamba kuna sacrifice d'action de grâce. Nitapenda tuweze kusoma pamoja verse ya 17. Ile Zaburi ya 116, swali tulianza ku verset 12 ya kusema comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi. Sasa tuna préciser verset 17 ambayo tutaweka mkazo juu yake.
Zaburi 116 verset 12 inasema, nitampa Bwana nini kwa ukarimu wake wote ambao alinitendea?
Kisha unaruka verset 17.
17 Nitakutolea dhabihu ya kushukuru
Je t'offrirai un sacrifice d'action de grâce.
na kuita jina la Bwana.
Et j'invoquerai le nom de l'Éternel.
Nitalipa nadhiri zangu kwa Bwana,
J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel.
ndiyo mbele ya watu wake wote.
En présence de tout son peuple, acclamons le Seigneur.
Amen.
Katika zabihu, kumtolea Mungu zabihu za shukrani, les sacrifices d'action de grâce, ilihitaji tuweze kusema kidogo na kueleza kusema sacrifice. Ndani ya neno sacrifice ndio ilizala neno sacrificateur, yaani kuhani. Sisi tunasema kuhani. Katika kanisa la huko Katoliki wanasema padiri, le prêtre, prêtre au sacrificateur. Petro ndiye aliandika mengi juu ya neno hili katika Petro ya kwanza sura 2 mstari wa 9, alisema sisi, akasema ninyi, akitaja kanisa. Verse ya 5 alisema ninyi ni makuhani, ni ukuhani wa kifalme. Français nasema un saint sacerdoce. Kanisa iko assemblée ya makuhani wa kifalme. Kwa sababu gani? Akasema verset 9, alisema kwa kutoa zabihu. Ni makuhani kwa kutoa nini? Zabihu. Kanisa ni mkutano ya makuhani ambao wanatoa zabihu. Mesure ya imani, mesure ya utumishi ni zabihu. Zabihu ina mesure unapenda Mungu kiasi gani. Wakati unapoona Mungu ni mkubwa na amekutendea makubwa, kadiri unaona ukubwa wa Mungu na wa upendo wake, ni kadiri unavyojitoa kwake. Mara nyingine hatujawahi kuwazungumzia kwamba sadaka pia iko mesure ya imani, iko thermometre ya imani, ni thermometre ya upendo wetu kwa Mungu, ni thermometre ya kuonyesha niveau yetu ya gratitude. Sadaka, niveau yetu ya kushukuru iko mesure na sadaka ya shukrani. Inaonyesha ya kwamba kushukuru yako iko kiasi Gani? Maana ya sacrifice d'action de grâce ni niveau ya sifa na heshima kwa Mungu, kumsifu Mungu. Hiyo ni katika hiyo Zaburi inasema kilu, katika Zaburi ya 107 verset 21 inasema qu'il loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Verset 22, qu'ils offrent des sacrifices d'action de grâce. Mchungaji, soma hiyo Zaburi ya 107 zaidi sana, ukazie hiyo verset 21 na 22. Pale usome niweze kusema neno moja. Wakati Mungu alizungumza juu ya ibada ya madharau, alisema mmenidharau mimi, asema Bwana. Watu wakasema tunakudharau kwa njia gani? Akasema ngoja niwaconvaincre gizi mnanidharau. Akasema wakati munaenda ona gouverneur, munaendaka kule na mbuzi ya kufanana namna gani? Munaendaka kule na envelope ya kufanana namna gani? Wakati unaenda ona mkubwa, unaendaka kule namna gani? Alisema mimi nakuka niko na waona gizi munaendaka ona wakubwa, munaendaka kule na mbuzi, munachagua ya mzuri, ya kunenepa, hapana kilema, hapana yenye inavunjika mgulu, hapana yenye inatoboka macho. Unachagua ya mzuri muzote, kisha njo unaenda ona gouverneur. Lakini wakati mnapokuja mbele yangu mnasema twende kwa Mungu, tuende kumtolea Mungu zabihu, mnachagua ya kugonjwa, mnachagua ya kugonda, mnachagua kilema, kisha mnakuja mbele zangu. Sasa Mungu anasema ile yenyewe uliniletea, ninakutuma uipelekee gouverneur, kama ataipokea namna gani. Pale watu wakamsikiliza Mungu akisema kwa kinywa cha Malaki, wakasema leo mwalimu anakuwa makali sana, ayetu njo Mungu anaweza kukatala zabihu ambazo tunamletea, kiasi anaanza kuangalia yenyewe. Tunasema mkinande, tunasema eritutanja eritutanje mbuli embene, donc unaigusa unaime. Kuko watu wenyewe wanajua kupima. Anasema jinsi umeleta zabihu njo vile unanijua, njo vile unanipenda, njo vile umenisikia. Sasa jinsi ninavyowaona hamnijui mimi, mmenidharau mimi. Bwana alipokuwa akisema na makuhani, akasema na basacrificateur ya kwamba zabihu zenye mko napokea na zenye mko naleta kwangu leo mimi nazikataa. Wapenzi, Mungu anaheshimiwa pia kwa njia ya matoleo. Heshimu Bwana kwa mali yako, heshimu Bwana kwa sadaka zako. Patia Mungu sadaka inayoambatana na heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnaenda oa, ngoja niulize wenyewe wameoa. Leo umeanza kuleta mali ya kuoa ndani ya maenvelope, lakini zamani haikuwa ndani ya maenvelope. Zamani ilikuwa kuleta dot en nature. En nature, watu walienda oa mbuzi wanazileta en nature, lakini hamwezi kujipresente na mbuzi za kugonjwa, hamwezi kujipresente na mbuzi zenye zinataka kufa. Wakati munaenda Valeur ya beau-père, mnajua valeur ya beau-parent. Kama beau-parent anafika kwako za kwani, nasema beau-père atafika kwangu leo, unajisikia kaya? Unataka uliza, unarudia bibi yako, unasema anapendaka nini? Anapendaka nini? Anakulaka eh? Suniambie, niambie kama anakulaka eh? Tutamrecevoir namna gani? Amen. Kama mtu mkubwa akifika, akitamani kufika nyumbani kwako, utamkaribisha namna gani? Siku moja Yesu alisema, Simoni, Simoni, nilifika hapa, nilifika kwako. Ya kwanza, jinsi ulinikaribisha, haukusukula miguu yangu, haukuleta na essuie kwa kupanguza miguu yangu. Ulinikaribisha tu kaniona nikaingia kwako. Lakini kuko mtu mmoja, na njoo mwanamke huyu mwenye iko hapa, tangu nimeingia hapa amelia na machozi imetoka, amepangusa miguu yangu, akapangusa, akaninawisha na machozi, akapangusa na nywele zake njo essuie-main, tena amenipaka na mafuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu alisamehewa mingi, ndiyo sababu anapenda sana. Amesamehewa mingi, ndiyo sababu amefanya nini? Anapenda sana. Na kwa sababu ya upendo mwingi amefanya na nywele zake zipanguze miguu yangu, na machozi yake ndio maji ambayo imenawisha miguu yangu. Wapenzi, tusome Zaburi hii ya 116 na mstari huu wa 17 inasomeka hivi:
107, 107 verset 21. Watu washukuru Bwana kwa ajili ya wema wake na kwa kazi zake za ajabu kwa wana wa watu.
watu zabihu, tunataja nini? Tunataja ng'ombe, tunataja mbuzi, tunataja kazi, tunataja vitu mbalimbali. Unaweza kuandaa nguo za shukrani. Zabihu ya shukrani ikiwa tu ni dolari, benye habana dolari na habataleta zabihu za shukrani. Ikikuwa tu ni nguo bila viatu, mwenyiko na viatu atasema hawakusema viatu. Zabihu za shukrani ziko aina mbali mbali. Les sacrifices d'action de grâce inaweza kukuwa matériel, inaweza kuwa financier, inaweza kukuwa des actions, inakuwa matendo. Ngoja niseme juu ya matendo. Tendo, mtu anaweza kusema mimi nakuja hapa kala rangi, ni tendo. Tena inakuwa zabihu, anasema mimi ndio nitafanya ile kazi. Ba engineer tuko hapa, ba engineer mpepee Yesu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Engineer anaweza fanya action yenye inatokana na neema ya Mungu, anasema mimi nitafanya action de grâce kwa hekalu hili, nitafanya action de grâce. Bwana Yesu asifiwe. Uko na talent, unafanya talent kwa ajili ya habari njema. Mwimbaji mmoja aliimba akisema, jeune chrétien, témoin de Christ, ah, témoin de Christ, témoin de Christ, ah, ah, témoin de Christ, ah, témoin. Vouons tous nos talents, à tous nos talents, à notre Dieu, Katikati yetu hakuna tu zawadi za Roho Mtakatifu, lakini pia kuko na talent ambazo Mungu alitubariki nazo. Kuko wenye wako na talent ya kutengeneza umeme, kuinstaller kusudi hekalu iwe na courant na mwangaza ya mzuri, iko talent. Kuko wenye wako na talent ya decor, ya esthétique. Unaona hii ni esthétique. Kusudi hapo kufanana hivyo, iko talent. Talent ziko nyingi na ziko katikati yetu. Ni ujuzi wa kufanya kitu kiwe kizuri na kipate kupendeza, kipate kuvutia. Kuko wa talentueux, kuko wa talentueux mu jeunesse, kuko wa talentueux wenye wako katikati ya ba musicien, ba artiste de talent. Unasema huu mwimbaji iko mwimbaji de talent. Yenye tunasema kusema iko professionnel, kwa sababu akiimba unasema Mungu amembariki na sauti nzuri. Mungu amembariki apate kusema mpaka unamsikiliza unasema amejipanga vizuri. Dieu, c'est le Dieu de nos talents. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anayetubariki, anatubariki na mali, anatubariki na kazi, anatubariki na elimu, anatubariki na akili, kazi za mikono. Mungu ametubariki. Kwa sababu hii tunaweza kumshukuru na kufanya sadaka za namna gani? Sadaka za shukrani, des sacrifices d'action de grâce. Tazungumzia watu wawili ambao walifanya zabihu za shukrani. Wa kwanza ni Noa. Habari za Noa katika Mwanzo sura yake ya 8 na mstari wa 20. Tutazungumzia mtu wa pili ambaye ni Daudi. Tutakapomaliza huyo mtu wa pili, kisha tutamalizia na habari za kanisa la Makedonia ambao walifanya zabihu za shukrani. Wa kwanza huyo ambaye ni Noa, nini ilimsukuma kutoa zabihu za shukrani? Tusome pamoja katika Mwanzo sura yake ya 8 mstari wa 20. Mchungaji, naweza kusoma.
Kwa Bwana.
Nataka kusulinyia kwamba Noa alijenga madhabahu, na neno madhabahu pia inatoka na zabihu. Madhabahu ikajengwa, l'autel. Et pourquoi? Et qu'est-ce qu'il a fait sur l'autel?
Akatoa ya kila nyama aliye safi
Il prit de toutes les bêtes pures,
na kila ndege aliye safi,
de tous les oiseaux purs.
akatoa dhabihu ya kuteketezwa juu ya madhabahu.
Il offrit des holocaustes sur l'autel.
Bwana akasikia harufu tamu.
L'Éternel sentit une odeur agréable.
Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani nchi tena
L'Éternel dit à son cœur: je ne maudirai plus la terre à cause de l'homme.
sababu ya mtu, kwa maana mawazo ya moyo wa mtu ni mbaya tangu ujana wake, wala sita ya tena kila kitu kilicho hai sawasawa nilivyofanya.
Je ne frapperai plus tout ce qui est vivant comme je l'ai fait. Acclamons le Seigneur. Mungu wetu ni Mungu ambaye alifanya ajabu moja katika historia. Alifanya ajabu moja kihistoria, un événement historique. Événement historique yenyewe ni safina. Safina ambayo ilijengwa duniani, haiko habari za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema safina ni habari ya wapi? Ya duniani. Miracle yenye ilitengeneza, ilifanya safina ikue Sérieux ni kwamba Mungu alisema uovu umezidi katika dunia, nitaharibu dunia na maji. Nitaharibu dunia na maji, dunia ya dhambi. Maovu sharti yahukumiwe. Hakuna dhambi itatendeka. Katika Waroma sura 1 mstari wake wa 18 nasema, la colère de Dieu s'élève contre toute iniquité et contre toute injustice. Kasirani ya Mungu iliwaka juu ya kila uovu, kila kosa. Nakumbuka neno moja mzee Ndaliko Kalulela wakati alikuwa bado yuko hai alizoea kusema sua neshari ya malolo busa. Donc hautakulaka zambi bure. Kama unaingia ndani ya zambi, ile zambi itasemezana na maisha yako, itakufuata na hukumu ya zambi zako itakufuata. Inaambatana na Kutoka 34 yenyewe inasema Mungu anaadhibu makosa ya watu toka kizazi cha tatu na kizazi cha nne, na Mungu na iko nalipiza kisasi ya makosa. Lakini pia Mungu anaonyesha rehema zake kwa vizazi elfu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Noa aliposikia hasira ya Mungu, lakini akapata neema machoni mwa Mungu, jinsi tulivyosema hakuna action de grâce bila grâce. Neema wakati alipoisikia akasema kujenga safina, hakuikamata kukuwa corvée, hakusema huyu Mungu vraiment anatuombaka vya mingi kweli, safina combien ça coûte, lakini akahesabu kujenga safina sawa nini? Neema ya Bwana. Nataka kusemezana na roho yako ya kwamba usichoke na sadaka ambazo Mungu anakuomba, kwa sababu zile sadaka nazo ni neema ya Bwana. Haleluya. No, wakati alisema quelle grâce de construire l'arche. Sasa akakuwa anakata miti na kuleta miti yote, zile kazi alikuwa anazifanya par grâce. Haleluya. Wakati anaangazia wafanyakazi, na wafanyakazi walikuwa wanaingia mukazi ya neema, kazi ya neema, mpaka safina ikajaa. Wakati safina ilijaa, Mungu akasema haitoshi kujenga safina kama hauingie ndani ya safina, kwa sababu iko watu mingi wanaingiaka mukazi ya construction ya matemple, lakini hawataingiaka ndani. Meshaona ba maçon, ba charpentier benye wanajenga matemple, lakini zenye hawataingiaka ndani. Nikiuliza Papa Viki kwamba eske bote benye walijenga kwa hii hekalu wanakuyaka, unawaonaka hawakufanyika kazi ya mzuri? Balifanya kazi ya mzuri, lakini eske bako na place dans l'assemblée de Dieu? Eske banaona kwamba haitoshi kujenga hekalu nzuri, haitoshi kujenga nyumba nzuri, haitoshi kujenga nyumba ya Mungu, hata ya Solomono. Hata hekalu la Solomono inaweza kuwa nzuri safi sana. La question, eske batu banaingia ndani kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu? Wengi nyuma ya kujenga anasema munipe zangu, munipe zangu niende, munipe zangu mimi nimemaliza. Na wanapewa mishahara yao, kisha wanafanya nini? Kisha wanaenda. Zile maaction, usiseme ni maaction de grâce, iko maaction ambazo wanatafuta tu murongo, wanatafuta kulisha watoto wao, kulipa makuta ya masomo na wanamaliza. Wapenzi, usifanye kazi ndani ya kanisa tu kwa ajili ya faida ya mwili. Wakati Noa alipomaliza kujenga safina, Wenyewe waliingia ndani walikuwa watu 70, 100, ilikuwa 500 personnes? Hapana, ilikuwa watu ngapi? Ilikuwa watu 8 wenye waliingia ndani ya mpango wa Mungu. Wakati walipoona neema ya Mungu, walisema haiishie kwa kujenga safina. Walisema neema ya Mungu haiishie tu kwa kupata faida za mwili, lakini walisema tutaingia ndani ya safina. Wakaingia ndani. Walipoingia ndani tena Mungu akasema tutatia na neema ingine. Apres kuingia ndani ya safina, mwache mlango wazi. Mwache mlango wazi. Mlishaingia ndani ya safina, premier jour mlango uko wazi. Deuxième jour wangali wanangoya watu waingie. Troisième jour mpaka semaine yote inaisha. Mvula haianza kunyesha, milango iko wazi, wanangoja tu watu waingie. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo wake akiimba kusema, nafasi ingaliko, njoo mbio nafasi, njoo mbio nafasi. Wakati kusema nafasi ingali, bako na ngoya mwingine aingie. Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Witi tu njoo itabakia ndani, hakuna mwingine ataingia. Hadi mlango ukafanya nini? Ukafungwa. Mlango kufungwa ilikuwa deja mwisho wa neema, mwisho wa kuokolewa, mwisho wa kufunguliwa. Walisema mlango ukafungwa. Iko watu hawajui kuona kwamba na hii mahubiri iko na mwisho, na kusema naye naokoka iko na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, wapi kulitoka sacrifice d'action de grâce? Ilikuwa milango imefungwa na mvua ikagharikisha watu wote ambao hawakuingia ndani ya safina. Sasa Mungu akasema Noa, toka ndani ya safina. Sasa hii chapitre 8 ni chapitre ya kusema toka nje, toka nje. Wakati anatoka nje, anakuta safina, watu wenye maiti na maiti, maiti na nini na maiti zisizoweza kuhesabika. Kisha akasema, mimi ni nani? Mimi ni nani nipate kupona? Bwana Yesu asifiwe. Anasema na watoto yake batatu, bagarso yake na bakazana yake wako pale. Anawakusanya, anasema Bwana Yesu asifiwe. Akasema tujenge madhabahu. Tujenge nini? Madhabahu. Wakati madhabahu inajengwa, wanasema tunatoa dhabihu. Akachagua ng'ombe walio safi, akachagua ndege walio safi, akachagua walio safi, akaselektione. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hapana viwete, hapana wagonjwa, walio safi. Akasema hizi dhabihu nzuri nzuri. Kila mara tunaposema dhabihu za action de grâce, iko vizuri, una revisite, unasema baraka za mwaka mzima, ngoja niende visite tena. Unaenda fungula mali yako, ngoja nifungule sakoshi yangu, ngoja nifungule na kabati yangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nione mali yenye niko nayo. Ngoja niwatangazie ya kwamba ndugu mmoja alisema neno nzuri, alisema ingeliwezekana ukufe mu 2024. Mtu mmoja mchungaji tunamjua sana, anajulikana sana na jina lake Marcelo. Habari mbaya ilikuwa kwamba mke wake alifanya nini? Alifariki. Sasa akaenda.
Akavisite nguo zake, akapekua pekua manguo zake, akaziona, akaangalia na mashenete zake, akaangalia viatu vyake ni viatu gani, akasema manake madame hataonaka hivi tena. Anasema monde iko vanité. Yenye alitosha pale comme leçon, comme message, yenye aliambia kanisa, akasema kanisa tuambiane ya kwamba monde iko nini? Monde iko vanité, ubatili. Tout ce que nous amassons, yote yenye tunanunuaka, tunaweka, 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 sote tuseme ni ubatili. Sasa mali ya ubatili tunaweza kusema namna gani tutatransforme mali ya ubatili iweze kufanya kazi ya Bwana, iweze kutukuza Bwana. Namna gani unatransforme vitu vinavyoharibika, kwa sababu vitafika mikono ya Mungu, vitabadilishwa viwe visivyo, tutaenda kukutana navyo mbele za Mungu. Sasa Marcelo akasema vyenye tu bibi yangu ataenda navyo na vyenye atakutana navyo ni vyenye aliacha kwa ajili ya Bwana na kwa kazi ya Bwana. Vile ndio vyenye watampokea, watasema huyu imani, vitu vingine vyote vinakwisha, vinakuwa ubatili, lakini imani yako haiko ya ubatili. Action de grâce ni vitu vyenye unatosha muvingine unavitakasa na vinaenda kwa madhabahu. Semeni amen. Musafina hamkukua mbuzi zingine, musafina hamkukua ng'ombe zingine, zenye zilitolewa na Noa zilikuwa sanctifiées pour Dieu, ziliwekwa pembeni zikatakaswa kwa ajili ya kumletea Mungu harufu nzuri. Mungu alipopokea zile dhabihu, neno la Bwana likasema harufu ikapanda mbele za Mungu, odeur agréable, harufu tamu. Musura 6 na sura 7 alisema odeur yenye ilipanda mbele ya Mungu, ya kwanza ilikuwa odeur ya dhambi, ikapanda mbele ya Mungu ikakuwa harufu mbaya. Lakini zabihu zilipoleta harufu, harufu ikawa namna gani? Harufu ikawa nzuri sana. Ngoja niwaambie baraka yenye iko mu sacrifice d'action de grâce. Mungu aliposikia harufu ya zile zabihu akafanya nini? Akafanya vilapo, akasema, akiapa. Ya kwanza akasema, je ne maudirai plus la terre. Mungu akalapa akasema, sitalaani, inakuwa ya mwisho kwangu mimi kugarikisha watu na moto, inakuwa ya mwisho. Akishasikia harufu ya sacrifice d'action de grâce. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine tunazungumza juu ya imani yetu haiko bure, lakini nawatangazia leo asubuhi ya kwamba na zabihu zenu haziko bure. Zabihu zenu zinasema na mbinguni, zinasema na moyo wa Mungu, zinapatia Mungu kuagir différemment. Action ya kwanza ilikuwa ya kuhukumu wenye dhambi kwa sababu ya harufu mbaya. Action ya Mungu ambayo inatokana na zabihu ya Noa ilikuwa action gani? Ilikuwa kusema sitalaani tena dunia tangia leo. Ya pili akasema je ne frapperai plus tout ce qui est vivant. Mungu anatangaza kwamba neema yake Noa aliiona na ameitangaza. Zile sacrifices zina proclame, zinatangaza kuna mwisho. Tulipokuwa hapa mu veillée de prière ya kwanza mwaka wa 2025, tulisema juu ya mwisho aina tatu.
Tulisema kuko mwisho ya nini?
Zambi
Katika Petro ya kwanza sura yake ya ngapi?
ya 4
Ya 4, alisema uko mwisho wa dhambi, kwa sababu aliyeteswa katika mwili ana fini avec le péché. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili tulisema vitu viko na mwisho, iko mwisho, watu wanazaliwa na watu wanakufa, na wakati mtu anakufa iko mwisho wake ya kuingia muibada, iko mwisho wake kuhubiri, iko mwisho wake kutoa sadaka, iko mwisho wake kusimama mbele yenu. Kama nikikufa, iko mwisho wangu kukuya kuwahubiri. Lakini kuna pia mwisho wa dunia ambao inaitwa tena mwisho wa nyakati, la fin du monde. Petro aliandika juu ya mwisho wa dunia. Tufahamu ya kwamba vitu vyote, karibu vitu vyote ndani ya Petro ya kwanza sura 4 verset 7 nisema mwisho wa maneno ngapi? Yote unakaribia. Il y a la fin. Kuko mwisho, kuko mwisho ya valise zetu, kuko mwisho ya kazi zetu, kuko na mwisho ya mishahara yetu, kuko na mwisho ya wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo yote yanafikia mwisho wake, inatakikana tujue ya kwamba kuna uwezekano ya kupatia Mungu furaha na harufu iwe nzuri na hewa ya kiti chake iwe nzuri wakati zabihu za shukrani zinapanda mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alideside kusema sitahukumu tena dunia na maji tena, ninaamua kuokoa, kupatia watu uzima. Nataka kuleta neno moja nikienda kumaliza, ya kwamba kuna Daudi ambaye alileta zabihu za shukrani, les sacrifices d'action de grâce. Ni katika Samueli ya pili sura 6 mstari wa 17. Nitamaliza nikisema hivi, verset 18.
Sura 6 verset 18. Na wakati Daudi alipomaliza kutoa sadaka ya kuteketezwa
Quand David eut achevé d'offrir des holocaustes et des sacrifices d'action de grâce,
na sadaka za salama, akabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi,
il bénit le peuple au nom de l'Éternel des armées.
akawapa watu wote,
Puis, il distribua tout le peuple, à toute la multitude d'Israël, hommes et femmes, à chacun un pain, une portion de viande, un gâteau de raisin.
hata makutano yote ya Israeli, waume na wake vile vile, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakakwenda kila mtu kwa nyumba yake.
Tout le peuple s'en alla chacun dans sa maison.
Amen.
Acclamons le Seigneur.
Amen.
Bien-aimés, wapendwa katika Bwana, huyu ni mfalme. Ni mfalme mwenye anaona neema ya Bwana katika maisha yake. Benye kuona neema ya Bwana haiko tu batu, haiko tu assemblée, iko vile na wakubwa na wachungaji na walimu. Sadaka ya action de grâce haiko tu ya wamama, haiko tu ya bababa, haiko tu ya wasichana na wajene, iko ya bafalme vile vile, iko pia ya wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuko wakubwa juu kuliko wakubwa. Sacrifice ya action de grâce. Nataka kusema na wakubwa, viongozi ya wamama, viongozi ya vijana, wachungaji na walimu, ya kwamba iko sacrifice ambayo mnaweza kuona mkono wa Bwana. Alisema ilikuwa namna gani hapa? Ilikuwa sanduku ya agano ilirudia Yerusalema, ikatoka kwa Filistini, kwa sababu kule kwa Filistini sanduku ya agano ilibomoa miungu ya Wafilistini. Wafilistini walisema tulipie sanduku ya agano, sasa inatuletea Unakimbia na maneno ya Mungu na hauna Mungu, iko dangereux. Unakimbia na louange de Dieu sans Dieu, unakimbia na sainteté ya mumidomo na haiko maisha yako. Ni kweli sanduku ya agano ilikuwa imefika kwa Filistini na ikaingia mpaka musinagogi yao. Lakini sikiliza, kwenye walitia sanduku ya agano kukafanyika miujiza na hakuna masoda ya Israeli. Ile sanduku ya agano ni kwamba Mungu akajipigania, akapigana na miungu ya masanamu zikaanguka anguka ovyo ovyo. Kisha watu wakasema, si mumetuletea huko, mumetuletea balaa, mikoshi. Sanduku inageuka nini? Inageuka mikoshi kwa Filistini, na wakasema muirudishie wenye nayo, murudishe hii sanduku wenye nayo, kuko wenye nayo, kuko wenye Biblia na kuko wenye mahubiri, ni wenye walitakaswa na damu ya Yesu Kristo. Kuko wenye témoignage, usifanye témoignage. Huko mwingine alisema mimi nitawapakala, nitawaambia niliokoka na mie ilikuwa 1985 ndio niliokoka. Una créer, una fonder témoignage. Ile témoignage itakuivia, utasikia kumuli yako. Kumuli yako sababu gani? Kwa sababu vitu vitakatifu unataka kuvichukua na wewe na hauye kuwa mtakatifu. Vitu vitakatifu mwenye dhambi akivichukua vinageuka jiwe la kukwalisha. Ndio akasema mrudishe ile sanduku ya agano. Kaibeba, kairudisha. Wakati walipoifikisha, Daudi akasema hii ni sababu ya furaha na ni sababu ya kumtolea Mungu zabihu za shukrani. Alipoona zabihu, alipoona hiyo sanduku ya agano, akasema oh Bwana, nitakutolea. Ya pili akasema na taifa yote ikuje hapa. Nilisema lakini taifa yapata hivi ataikulisha namna gani? Akawapatia sherehe kubwa, ni grande fête, kila mtu mkate na nyama na gâteau. Mkate, chacun un pain, chacun une portion de viande, chacun un gâteau de raisin. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mwenye alikuwa mkutano, mimi napenda tufanye tena Mama Solange, tufanye tena maagape za kanisa. Agape za kanisa, watu wanakuya tunakula. Tunakula mkate, hata na nyama na kuku tunakula. Sasa mko nafanya fête ya nini? Kuko mariage. Mnasema hapana. Iko tu furaha. Iko furaha ya watakatifu. Hii ni fête de communion fraternelle. Na mnatayarisha na ujumbe neno la Bwana. Nafikiri leo kuko mkate yenyewe tutakula. Kwa sababu leo ni evaluation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwisho wa mwaka inafaa kufanya fête ya ushirika, kuchangia. Daudi aliorganize evaluation, akasema jinsi munaona sanduku ya Bwana imerudia, kwa nini tusifurahi? Tufurahi pamoja, kwa sababu ile sanduku ilikuwa na representer présence ya Mungu. La présence de Dieu est là. La présence de Dieu c'est à célébrer. Ni lazima tusherehekee uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia wale waliokoka ni sababu ya kufurahi. Wale ambao waliingia ndani ya utumishi ni sababu ya kufurahi. Wakati furaha ilipokuwa kubwa, wakasherehekea wakitolea Mungu zabihu za action de grâce. Ninaamini kwamba Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Iko watu wengine wanasema vile ni mambo ya agano la kale, haituhusu sisi. Vile ni vya zamani, havituelekee sisi. Unadanganyika kufanya Mungu wa agano la kale na kutafuta Mungu mpya wa agano jipya. Hapana, Mungu ni yule yule, kwa sababu nasi tunajengwa juu ya msingi wa mitume na wanani na manabii. Sasa mitume walifanya nini? Mitume katika Wakorintho ya pili sura 9:12 inasema, en effet de cette collecte qui a pour objet non seulement de pourvoir aux besoins de ceux qui font partie du peuple saint, mais encore de faire abonder des prières de reconnaissance envers Dieu. Alisema zabihu za shukrani ambazo zilitolewa katika kanisa na makanisa ya Makedonia. Yale makanisa yalikuwa makanisa ya ukarimu. Tuseme sote ukarimu. Ukarimu. Kwa sauti kubwa, ukarimu. Ukarimu ndio generosité. Ukarimu ni tofauti na uchoyo. Iko mwanaume mmoja alikuwa mchoyo sana sana, tena mchoyo, tena patron mchoyo. Alilima shamba yake akavuna, kisha akasema, nitabomoa gala yangu, nitajenga ingine gala, ingine depo, nitakuwa tu nalamuka mimi nakula, tena mimi nalala, tena mimi nakula, tena mimi nalala. Wakati alikuwa anasema nitakuwa nakula, mimi nalala, nitakula, mimi nalala. Kisha wakamwambia, akasema, mpumbafu wewe, haujui jinsi leo roho yako itafanya nini? Itatwaliwa, utakufa, na ile mali yako yote itakuwa ya nani? Vile tu wanatelitaka ba ingrat, watu wenye hawana action de grâce, wenye hawana gratitude. Mungu anabambia leo asubuhi na kusema, kama unasema vile vyote vyenye mahubiri imetolewa, sijipate ndani, mulugha ya Goma, sijipate. Kama haujipate mwivi vyote, Mungu atakuambia, anasema, lakini mpumbafu wewe, haujui jinsi vyenye uko navyo. Kama tu bana retire tu banatia arrêt, waganga tu wanajua terme ya arrêt cardiaque. Arrêt cardiaque ni kusema nini, doctor? Roho inafanya nini? Inashindwa tena kufanya nini? Kufanya kazi. Arrêt cardiaque. Roho yako tu wakasema inazimika, unakata. Kama roho yako tu unakata, pale hauna kitu, pale hauvale, pale hauna parcelle, hauna tena chochote, kwa sababu ulizaliwa bure mtupu, na utazikwa ukiwa namna gani? Mtupu. Watu wa Makedonia, watakatifu wa Makedonia balicomprendre, balisema action de grâce haiko tu ya kujibia mahitaji ya watakatifu, iko ibada na utukufu kwa nani? Mungu. Watu mingi jina bablokaka kufanya sacrifice d'action de grâce ni kusema wenyewe watavikula kwanza ni banani? Amesema asili ya mapasteri kwanza. Basi hata tutajipata mwaje? Hatutajipata. Na kwa sababu hatutajipata ndani, sitaleta kitu. Tuombe Mungu. Baba Mungu, unasifiwa na kuheshimiwa kwa njia ya zabihu, zabihu za shukrani, zabihu za neema, zabihu za mapendo kwako, zabihu za kukuabudu, zabihu za imani yetu. Bwana Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya zabihu hizi zote. Mungu, harufu nzuri ya zabihu unaisikia Unaweza kuleta maamuzi mapya ya kutokulaani dunia, ya kutokuhukumu dunia. Unaweza kukamata maamuzi mapya kwa ajili ya ndugu na dada ambao wako hapa, ambao wanataka kukushukuru. Maana zabihu za shukrani hautazidharau, moyo wa shukrani hautaudharau. Un cœur reconnaissant, tu ne le dédaignes pas, tu ne rejettes pas le cœur de gratitude. Baba Mungu, saidia dada mwenye iko hapa, saidia ndugu mwenye iko hapa, mama na baba iko hapa, wale ambao walisikia mambo ya zabihu kama vitu vya agano la kale, kama vitu vya sheria, kama vitu vya kuwagandamiza, lakini leo wanabadilika, wanabadilisha msimamo wao, wanasema Yesu unisaidie, uniwezeshe. Yesu unisaidie, kama Noa alivyoona wokovu mkubwa na uponyaji mkubwa na ukingo mkubwa. Madhabahu, acha madhabahu na zabihu tunazozitoa zitokane na kuona ukubwa wa upendo wako, zitokane na kuona ukubwa wa neema yako, zitokane na kuona ukubwa ya deliverance yako. Fungua macho yetu tupate kuona kwamba uko mwenye neema na wema wako utusukume kukukaribia. Asante Yesu, asante Yesu. Kama kuko mtu katikati yetu mwenye anasema nimeguswa na neno hili, kusema tu nimeguswa na neno hili ni alama pia ya shukrani, kusema hii neno imenibariki. Pepea tu Yesu mkono hivi juu, kusema kuna kitu nimepata kwa Bwana, kuna kitu kimenigusa moyo wangu na kinanisukuma kwa kutenda tendo ya shukrani. Unapepea tu mkono wako juu, pepea Yesu mkono juu. Naanza kushangilia Bwana kwa makofi mazito. Shangilia Bwana kwa makofi mazito. Sasa unataka nipate kukuombea, unasema Mungu, nataka Mungu anibariki na mimi nione kitu kinye nitaweza kufanya kama sadaka ya shukrani. Unaweza kuweka mkono wako juu na kusema nataka niombewe na nimeona na nataka tena nione zaidi. Inua mkono wako juu nipate kukuombea. Baba, naomba kwa ajili ya hawa wapendwa, wameona ya kwamba Mungu uko mwenye neema na hawatanyamaza, watafanya tendo za shukrani, watatoa zabihu za shukrani zilizo safi zenye kupendeza kwa ajili ya utukufu wako, ikiwa ni vitu vya nyumbani, ikiwa ni kazi ya talent Bwana, ikiwa ni mali, ni fedha Bwana, ziweze kuleta utukufu kwa jina lako na zilete harufu nzuri mbele zako. Bwana, bariki mfuko ambao unaandaliwa kwa ajili ya zabihu hizi. Bariki nyumba, bariki na armoire, bariki na depo yenye itatoka ndani zabihu. Bariki mikono ambayo italeta zabihu mbele zako. Bwana, bariki jamaa ambazo zitakaa kwa ajili ya zabihu ya shukrani ya mwaka. Bariki mikutano ambayo itaandaliwa, mume na mke na jamaa ambao watakaa kwa ajili ya kukushukuru. Mungu wetu, naomba baraka hizi ziweze kuwezekana na kuonekana katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.